Wana Simba.
Ndo sisi wana Simba. Ukiona wengine wa kuchorwa, sisi ndo Simba original, sio Simba ya mbambamba, Simba ya kueleweka. Simba tumeanzia hapa, sio hapa. Tumefika tumeona tu jengo tunasema Simba. No, Simba damu kutoka hapa. Upo. Yaani sisi hatuna mbambamba, hatuna ya kulemba. Yaani hapa lazima tuue.
Lazima bwana, unaonekana leo kuwa na vibe sana.
Tuue.
Nini ambacho kinakupa vibe hii?
Yaani leo linanipa vibe kwanza tunajiamini. Kwanza tuko vizuri. Unajua tuko vizuri?
Mko vizuri kwenye nini?
Kwenye nini? Kwenye game. Yaani sisi tuko vizuri. Upo. Kwanza sisi hatuna mambo ya kupiga kimoja. Yaani sisi tunapiga tunaua wiki mkono.
Mtani ulikufa hapa eh?
Hapa mimi nilikufa.
Sogea hapa, sogea hapa kwa naye.
Sisi hapa kama wanambalali tunasema kisasi ni haki.
Licha ya kuwa mwanambalali na jezi yako ya Yanga hapa mlikufa.
Tulikufa hapa hachomoki mtu.
Na Simba naye achomoki.
Anakwenda leo.
Simba. Yaani sisi hapa sio wa utopolo. Sisi ndio Simba. Yaani leo sisi hapa tunaua. Upo. Yaani hawa wakubipu. Sisi tunapiga. Walibipu sisi tunapiga.
Waeleze.
Nimekwambiaje? Sisi ndio Simba. Sisi hapa tunaua. Tunavunja historia yao.
Kwa mabao mangapi sasa?
Sisi tunawapiga hivi tu.
Bwana Simba, wewe na kikosi chako hapa ulikufa, na hakika Simba naye anaweza
Simba mimi ninavyomfahamu Simba kama Simba. Simba mjanja Dar es Salaam. Huku mikoani mwananchi ndio mjanja. Hapa sisi tuliangukiwa. Tunaweza Dar es Salaam.
Simba mjanja
Mkoani sio mjanja. Ukiangalia mechi nyingi kafungwa mkoani. Na nakuhakikishia leo Simba hachomoki. Hata afanyaje hachomoki. Simba hachomoki.
Simba anachomoka wewe. Anachomoka. Njoo tuwekeane.
Weka hela.
Weka hela. Weka hela. Weka hela. Nipe 15 hapa, weka hela. Sio 5, weka 15. Weka 15 hapa. Weka 15.
Unasikia?
Yanga anashinda na mdada.
Leo Simba anakufa. Atake asitake anakufa. Anapigwa bao hizi. Bao hizi.
Pesa. Aweke hela.
Yeye Yanga alipigwa mbili, anasema nao anapigwa mbili.
Anapigwa mbili.
Anapigwa
Alipigwa yeye, sisi hatupigwi hapa.
Sasa Yanga wanaongoza ligi lakini hapo
Kuongoza sio solution, sisi hapa hatupigwi.
Waambie dada,
Sisi hapa hatupigwi. Alete hela hii hapa. Mimi natoa 15, leta 15.
Muulize, anacheza tarehe, anapambania nini?
Napambania nini?
Unapambania nini wewe?
Nakupambania wewe.
Pointi tatu zikufikisha wapi?
Nakupambania wewe.
Zikufikisha wapi?
Nikwambie, umesubiri nikwambie.
Ngoja nakwambia zikufikisha wapi?
Zinifikisha wapi? Hata kama zinifikisha wapi? Lakini tumesha chini tunapiga. Nimekwambiaje?
Unapambania nini? Unapambania nini?
Swali lake ni kwamba wewe hata hapa ukishinda unapambania nini?
Unapambania nini?
Napambania nini? Kimataifa.
Huyo anapambania nafasi ya pili, maana Singida yuko fire. Anapambania asishuke nafasi ya pili.
Brother,
Wewe unapambania uende kimataifa sasa.
Tutakuja kupambania hapa kuwatetea hawa. Sisi tumekuja kuwatetea.
Anaibeba nafasi ya pili.
Simba ni hatari baba.
Unapambania nafasi, anapambania sasa nafasi ya pili. Huyu Simba sasa anachokifanya, anapambania nafasi, maana Singida yuko fire. Umeona kampangua Azam. Anakuja pale juu sasa anaenda kumshusha Simba. Singida. Anakuja fire, anaenda kuchukua nafasi ya pili. Kwa hiyo ndio anachokipambania. Na leo hii anakaa bao hizi. Simba anakaa bao hizi mbili, anakaa hapa. Anakaa. Kesho sisi tunagonga mtu, tarehe 16 tunagonga mtu.
Niweke naye hela huyu. Niko tayari nicheze naye kamari.
Unasikia?
Si anajiamini nicheze naye kamari.
Unasikia?
Mimi Simba inashinda leo.
Wewe baadaye nitafute.
Simba leo kama hajashinda goli tatu, anite mbwa. Anite mbwa huyu. Hajashinda goli tatu anite mbwa.
Baadaye nitafute. Nakulipa, baadaye nakulipa.
Nakwambia ukweli.
Wewe
Wengine mashabiki mandazi
hapa achomoki mtu.
Baba. Simba anaishi misitu ya Amazon. Aje kwenye mashamba ya mpunga apotee. Unajua msitu wa Amazon.
Unapambania nini Unapambania nini hivi?
kule? Ubingwa Hapo nakuhakikishia ubingwa uwezo ukachukua. Sisi tunachukua ubingwa mbona nakwambia.
Umetangulia ubingwa gani?
Ubingwa gani sasa?
Ubingwa ligi kuu Yanga bebe.
Yaani ligi kuu nani anabeba?
Anabeba Simba, na kama Yanga atabeba basi kwa kuiba. Amini nakwambia labda akaibe.
Mkishinda
Yanga atapotea kwa Mbeya.
City.
Wewe baba mtoto
atapotea kwa Prison. Atapotea kwa Singida.
Na kwa Simba pia.
Kwa mnyama tarehe 16 na mtengeneza.
Kesho tunachukua point 3. Tarehe 16 tunachukua point 3. Nani anatuzuia mbele?
Bwana, haya yote tutaendelea kuyaona kupitia PMTV, utapata kuhabarika zaidi na vibe la uwanjani linaendelea kuwa kubwa. Mashabiki wa Yanga wapo, mashabiki wa Ihefu wapo na mashabiki wa Simba ambao nao ni kama shughuli yao zaidi, nao pia wapo kwa wingi.